Wase, kuna story nataka niwachapie hapa hivi. Eh? Kuna dembeshte yangu alitokwa simu design fulani Nairobi. Like sijui mbona wasee wanaogopanga like kutoa hizi story waambia wasee like ndio waweze hata kujiathari. Like unajua mimi naonanga like kama unaweza share your story to people so that hata mtu akikaa hivi anajua kuna venye ukikaa design fulani unaweza tokwa vibaya hii sana na hii Nairobi. Udem ni usiku usiku around saa 3 amechukua gari pale KU, this other side of the road anakuja anaelekea Tao. So kuna kanisa nikamekuja ka 14 sita 14 sita imekuja pale hivyo. Si anataka tu kupanda kama watu wengine. So hii 14 sita udem ameipanda sawa, ameambiana anataka kufika Kawe ndani, Kawe ndani, mbao panda. Shoo. Amepanda gari kiti ya nyuma hivi, akaambiwa hapana, fanya aje juu unashuka hapa karibu, ka kwa kiti ya mbele. So acha niwape lineup ya kwanza ya venye kina dere na kina conductor walikuwa wamejipanga juu ndio ujue this is hii shit inakwanga premeditated, inakwanga wameplani, inakwanga wamepangia, wameplania hii shit. Dem ameitwa pale hivyo, ameenda pale mbele. So kuna kwanga na driver, kuna kwanga na jamaa kwa 1X hapo, hiyo kiti ya 1X. Alafu sasa itakuwa wewe ndio utakaa pale hivyo. Alafu the next person ni conductor ako hapo nyuma. So wale wasee wengine hata wanakuibia hata kama gari inaenda na wasee wako huko nyuma, they don't care. Either gari ikuwa empty ama kuna wasee nyuma, au hao wasee hawezi jua kitu inaendelea. Unaniget? Dem ameingia pale. Sasa kumbe huyu conductor anachungulia na unajua venye kio ya Nissan inaweza kuwa, unaweza chungulia naye hivi kama wewe ni conductor. So kumbe anaweza toa naye pia mkono hivi, na ukifunga mlango ati unataka kukaa chini ndio gari ianze kwenda, jamaa anafungua na nje. Ukifunga anafungua na nje. Unaambiwa fanya aje? Driver anakuambia we madam, gari inasonga mbio. Ni ufunge hiyo mlango. Unajaribu kufunga anakwambia inakuanga na shida, funga na mikono mbili. Funga na mikono mbili. Hiyo ni trap. Dem ameambiwa fanya aje? Funga hii na mikono mbili na gari ni kutoka inatoka. Ili like tuko na highway, huwezi sema ati unazuba zuba. Dem ameshika like mlango ya gari na mikono mbili anajaribu kuifunga. So kujaribu kuifunga mara mbili hivi ikafungika. Lakini sasa getting onto her own senses, akarealize simu hakuna. Na unajua simu alikuwa anaijua, alikuwa anashika akiingia kwa gari. Simu hakuna. Amejaribu kuangalia kwa handbag hakuna simu. Simu inaweza kuwa imeenda wapi? Kumbe yule jamaa wa 1X kazi yake inakuanga kuchukua hii simu na kupea driver. Driver akishashika kuna venye anapea conductor faster faster. Hii mambo inafanyangwa within seconds. Yaani unaibiwa mbio mpaka unajiambia wah! Uaminingi kama umeibiwa. Ha? Alafu ndio ushuka, unajua anakuambia aje, akamwambia dem fanya aje? We, ebu, si dem amemuuliza sasa simu yangu iko wapi? Mmenionea? Wewe umechukua simu yangu, anaanza kwa accuse, akamwambia ni kama simu yako umeangusha. Ukifunga hivi mlango na nguvu, tumeona ni kama simu yako imeanguka. Ukiambiwa ni kama simu yako imeanguka, unaendelea na safari ama unaenda kuona kama simu yako iko pale mahali uliambiwa? Dem ameshuka. Mimi nawaambia mnaibiwangwa rahisi hii Nairobi. Ha? Yaani ukiweza ambia mtu hii story, uambie msee niliibiwa na hii design, atakwambia ni fala sana. Kwani ujiji? Na wase, mimi nasema kitu moja, wacha iwafanyikie because mimi najuanga every person mwenye ameingia city, be it Nakuru sana sana Nairobi, be it Eldoret, I don't know Mombasa sana, sijaongea na wasee wa Mombasa. Lakini Kisumu pia sijajua, but hawa wakora wamejaa Nairobi. Dem kushuka hivi anaenda kuangalia simu, hakuna simu. Mtu umetrek mpaka mahali ulikuwa unapandia gari, hakuna simu. Hawa sasa washaenda na simu, wamezima kila kitu. Unajaribu kuwafuata wapi? Wameenda. That's their work. Si ati wameenda kubeba mwingine wendani, ni kwenda wameenda wakiendanga. In fact maybe hata wameenda wakapendukia pale pale Shuge before hata wafike kwa hiyo bridge, wamerudi na hiyo side nyingine. Utai wafuata, utawapata wapi? Where will you get them? Tuchanukeni sana mabro.